Nafahamu kwenye jamii ya watu wanaotuzunguka kuna watu wengi sana ambao wamekuwa na changamoto ya kuto kujiamini. Na changamoto hii ya kuto kujiamini inawapelekea watu hawa kushindwa kuzikimbilia fursa pale zinapotokea. Sasa kama wewe ni mmoja kati ya watu hawa ambao haujiamini kutokana na sababu mbalimbali, njoo tujifunze pamoja hapa hapa SPN TV. Mimi jina langu naitwa Erick Kisaule na hii ni Success Path Network, each one teach one. Kujiamini ni ile hali ya kuamini kuwa unaweza, unastahili na una thamani katika jamii. Yaani ni ile hali ya kutoka ndani ya moyo wako kujisemea kuwa ninaweza kulifanya jambo hili na ninajiamini nitalifanikisha jambo hili. Au ni ile hali ya kusema hii fursa ambayo imetokea inanistahili mimi na ninaweza kuifanya. Na unaweza ukaenda mbali zaidi ukajiona kuwa una thamani kubwa ya kukifanya hicho kitu ambacho kimetokea au uko nacho muda mrefu ulikuwa unatamani kukifanya ila unakosa kujiamini. Kwa hiyo elewa hapo, kujiamini, unaweza, unastahili na una thamani. Sasa watu wengi wamekuwa na changamoto hii ya kutokujiamini kutokana na sababu mbalimbali. Kuna wengi maybe waliambiwa hawawezi huko nyuma. Kuna wengine ambao walinenewa maneno mabaya na familia na ndugu na jamaa au hata na walimu wao shuleni pale walipofanya vibaya. Lakini kuna wengine walikataliwa tu. Mtu tangu anakuwa jamii inamtenga na kumuona kuwa hawezi kufanya kitu chochote. Kwa zile sababu zinapelekea mtu kujiona ni dhaifu. Hizo sababu zinapelekea kujiona hauwezi tena. Na kuna wengine walienda mbali zaidi, walijaribu hadi kufanya kile kitu na waliposhindwa mara moja, walihisi tena hawatokuja kuweza. Walihisi ule ndio mwisho wao. Kwa sababu nilifanya nikashindwa, basi siwezi kufanya. Kwa hiyo inakunyima ile hali ya kujiamini ndani yako. Na muda mwingine hiyo hali na namna wewe ya kujilinganisha na watu wengine pia huwa inapelekea kukosa kujiamini. Usijilinganishe na watu wengine, wewe ni wewe. Unapokosa kujiamini inapelekea mambo kadhaa kutokea katika maisha yako. Moja, utashindwa kuzikimbilia fursa. Lakini mbili, kuna ishara ambazo utazifanya zitaionyesha jamii kuone wewe haujiamini. Nafahamu kuna watu wengi sana wana changamoto ya kushindwa kuongea vizuri mbele ya watu. Yaani hajiamini, ukimwambia asimame mbele ya watu hawezi. Lakini kuna watu wengine wana changamoto ya kufanya kazi ngumu. Yaani akiona tu kitu kiko complicated, yeye anaona hawezi. Hiyo ni ishara ya watu kuona wewe hujiamini. Lakini muda mwingine unaogopa. Ukiambiwa fanya hichi unaogopa. Ukiambiwa jaribu hichi unaogopa. Yaani hakuna kitu ambacho wewe unakiweza. Hiyo ni hali nyingine pia ambayo itapelekea watu wataona wewe kuwa haujiamini. Na wakati mwingine unakosa msimamo. Usipojiamini rafiki yangu, utakuwa hauna msimamo na watu hawataelewa malengo yako thabiti ni yapi. Sasa twende pamoja tuone ni kwa namna gani unaweza kufanikiwa kuishinda hali hiyo ya kutokujiamini. Jambo la kwanza, hakikisha unaiambia nafsi yako na unauambia moyo wako ya kuwa wewe unaweza, wewe ni wa thamani, wewe unastahili. Huku ndani ya moyo wako, huku ndani ya moyo wako kukionyesha kuwa unaweza, basi jambo hilo utafanikiwa. Yaani huku ndani ya moyo wako ndipo ambapo kinaanza kila kitu. Mwili huku unapokea tu na kuleta matokeo. Kwa anza kujiambia mwenyewe kuwa unaweza. Lakini jambo la pili, anza kujipongeza katika vile vitu vidogo vidogo ambavyo unavifanya. Yaani kama kuna kitu kidogo umejifanya, jipongeze na kile. Sema kwa kuwa nimeweza kufanya hiki, kesho nitaweza kufanya hiki. Hata watu wanaofanya mazoezi huwa hawaanzi tu na kukimbia kilomita 10, kilomita 20, kilomita 45. Leo atakimbia kilomita 1 na anaweza hata asikimbie, akatembea tu umbali wa kilomita 1, akatembea tu umbali wa kilomita 5, akijipongeza kwa ile. Akianza kutembea leo kwa kilomita 1, anaamini kesho ataweza kukimbia kwa kilomita 2, zaidi ya 3, na mwisho wa siku akawa mkimbiaji mzuri. Kwa hiyo anza kufanya vitu vidogo vidogo, na ukivikamilisha jipongeze pale ambapo unapoona umevikamilisha vitu hivyo. Lakini pia gawanya mambo yako. Gawanya mambo yako na weka malengo. Jiwekee mikakati. Ndiyo sijiamini, ndiyo na hofu ndani yangu, lakini naweka mikakati mpaka ikifika kipindi hiki niwe nimeweza kulifanya jambo fulani. Lakini pia tambua thamani yako. Wewe ni wa thamani rafiki yangu. Yawezekana umeambiwa maneno mabaya ya kutosha, yawezekana umeambiwa uwezi vya kutosha, lakini mimi nakwambia wewe ni wa thamani na bado unaweza. Yawezekana umejaribu umeshindwa kwa mara moja. Jaribu, jaribu, jaribu. Ipo siku hilo ambalo unalijaribu leo litafanikiwa na kuona unaweza. Hakuna mtu aliyeamka tu na kufanikiwa. Mimi mara ya kwanza Pata nafasi ya kusimama na kuzungumza mbele ya watu, nilikuwa na kigugumizi mwanzo mwisho, na kile ninachokisema hakikufikia mwisho kwa sababu ya hofu. Lakini saa hizi ninaweza kusimama mbele ya watu, ninaweza kukaa mbele ya kamera kama hii, nikazungumza na nikakutia rafiki yangu, na wewe unaweza. Tambua thamani yako, jipongeze katika vile vitu vidogo vidogo unavyovifanya kila siku, lakini pia weka malengo yako na yaweke katika muda ambao unapimika. Na jambo la mwisho kabisa, ongea na moyo wako. Kama nilivyokwambia, mambo yote yanaanzia huku ndani. Ukiongea na moyo wako, samehe, sahau vile vitu ambavyo uliambiwa kuwa wewe hauwezi na ukakataliwa. Na sasa jiambie nafsini mwako kwamba mimi ninaweza. Hili ninalotaka kulifanya, nitalifanya na nitafanikiwa. Hata ukishindwa mara moja, ukishindwa mara mbili, lisikukatishe tamaa na usijione ya kuwa huwezi. Kuanzia sasa jiamini, na hilo jambo ambalo ulipanga kulifanya na ulokuwa unatamani kulifanya, lifanye sasa. Kama ni kuzungumza mbele ya watu, kama ni biashara ulitaka kuifanya, jambo lolote liwe la kikazi, liwe la kifamilia, jiamini sasa, lifanye, naamini unaweza na utafanikiwa. Once again, mimi ninaitwa Erick Kisaule na hii ni Success Path Network, each one teach one. Unaweza kucomment, unaweza kushare, lakini pia unaweza kuwatumia watu wengine huu ujumbe nao wakajifunza sawasawa na wewe ulichojifunza leo. Nyuma ya kamera yupo kaka Noel. Until next time.